Wa Kenya, tafadhali, Kenya inaleta dhambi ya kwanza ni ulimi. Ulimi ndio kitu ya kwanza inaleta dhambi hii Kenya. Juu ulimi ikisema, roho yako inafikiria. Ulimi ikisema, akili yako inaanza kufikiria. Ulimi ikisema, depression inaanza kukuja. Tunaona dada yetu mwingine mmoja ambaye anaitwa Nyakwar Janeko. Huyu mama amegeuka prophet. Alikuwa TikTok na Brian Chira. Akaambia Brian Chira, wewe utakufa. Na kenye itakuua itakuwa ajali ya barabara. Na itakuua kama umeenda kunywa pombe.
Hey! Mchawi huyo.
Maybe wewe alikuwa anasema wakiwa TikTok live kimchezo. Brian Chira amekufa wapi? Kwa barabara. Nini imemuua? Kama ametoka kunywa nini? Kukunywa pombe. So naambia Wakenya, tafadhali hata kama unaongelea kitu, jua kenye unaongelea, unaongelea nini. Huyu mama saizi ako depressed, Nyakwar Janeko saizi ako depressed, saizi amechoka, saizi ndio hiyo video yake ina trend. Hata yeye mwenyewe anaona hii video anasema wiki hii kitu nilitoa wapi? Brian Chira amekufa venye alikuwa anasema. Amekufia wapi? Tu kama ametoka kwa club, ametoka kunywa pombe. Ndio mimi naambia watu, before useme kitu, fikiria kenye unataka kuongelea. Hiyo nimepiga hiyo video leo, mimi naona sasa threats zimeanza kunikujia. Nyakwar Janeko anasema mimi ni kijana tena, mimi ndio next tu. Ha? Mimi nimeona hiyo video, mimi nilipiga hiyo video. Ananiambia kama wewe pia unataka kufuata Brian Chira, fuata tu hiyo njia inafuata. Na mimi siogopi, mimi naambia watu, unajua kenye umefitamia mtu na kifanyia mtu, utashtukia wewe mwenyewe ndio unabaki kwa hiyo shida. Sasa hivi ule mama ako depressed. Sasa hivi Nyakwar Janeko ako hospitali. Sasa hivi yeye mwenyewe anahangaika. Ameanza kuona Brian Chira kwa mkono wangu, macho yake.
Mwambie yeye ni permanent.
Nyakwar Janeko ameanza kuota Brian Chira kwa nini yake. Na ndio tena tunaona prophet mwingine amejitokezea. Alisema Brian Chira atakufa. Kumbe huyu Brian Chira ndio watu walikuwa wanatoa na prophet. Brian Chira ndiye alitoa kama mfano ya watu kusema utakufa. Sijui waliona nini. Haya, huyu prophet alisema Brian Chira ataenda. Brian Chira ameenda. Alisema Atwoli ndio next. So tunashangaa Atwoli ameona nini kwa Atwoli? Juu Atwoli habadilishiwi damu. Sasa mimi nashangaa wao maprophets wenye wanatoka hii Kenya wakikuja na hii kitu na hii kitu na hii kitu. Nyinyi hizi vitu zikafinyika kwa Kenya, wewe utasema utrend. Unaweza sema ukifikiria wewe unasema unafurahisha wa Kenya. Na saa hizi wenye nawaambia wewe mwenyewe kitu kikufanyikia mtu kama Atwoli, wewe ndio utabaki kwa shida. Mimi naambia hii wa Kenya. Watu kama hao bado tunangoja nini hapa nje? Ama prophets wa uovu, wale wa prophets wanasema Kenya itaharibika next week. Watu wanauza ng'ombe, watu wanafanya kila kitu. Wakenya pia wanauza, wanaweka pesa. Kwani pesa haitaharibika? Mimi nikimalizia, kuna maneno ya Joe. Sasa nashangaa Joe mwenyewe anataka kusimama urais kupitia njia gani? Joe anaweza kupata urais kutokea njia wapi? Ye mwenyewe bado anang'ang'ania kiti ya ODM. Saa Azimio wenyewe atapata wapi? Joe bado kiti ya urais uko mbali na kiti ya urais sana.
Yes.
Joe uko mbali na kiti ya urais.
Yes. Yes.
Tunakwambia baba, bado imekushinda Joe.
Kubabaye.
Joe bado uende upate elimu ya politics.
Yes.
Politics si ndevu kukuja mbele ya watu na unajisifu wewe peke yako wewe ni handsome.
Yeah.
Kwani kuna wanaume handsome hapa nje?
Dongo Kundu.
Kwani handsome ndio inapiga kura? Joe wewe bado uko chini na tunakwambia enda training ya politics, ukuwe strong kwa politics.
Yes.
Na sisi tunakuja hii Jacaranda unakota watu wawili watatu unawapea pesa yako ati hao ni votes.
Amepea nani?
Johnny Model.
Uwezi kuja hii Jacaranda uokote wenye wanatumika. Muda shike tu mic na simu yake kando ya barabara.
Yeah.
Akutumie clip, hata amekutolea clip wale wa Jacaranda wamekubali. Wamekubali wapi? Wewe huyo mtu mwenye uliwapea watu wawili watatu wa hii Jacaranda tunawajua. Hao watu wa Jacaranda wanakuita kando. Unatuma pesa. Alafu baadaye unakula nao wanakutumia clip hadi kwa WhatsApp hadi watu wa Jacaranda wote wamekubali. Wamekubali wapi?
Toboa, toboa.
Sisi ndio watu wa Jacaranda tumekataa.
Toboa.
Hakuna Jacaranda ingine, usipoona media mingi hivi hakuna Jacaranda ingine. Media moja ni yenye huyu mtu anaishi nao kwa nyumba yake, anaenda kando ya barabara, mtu anamshikia simu yake, unatumia video, watu wa Jacaranda wamekubali. Sisi bado tunasema kama Joe ndio anafaa. Joe hata Babu Owino amemshinda by far.
Yes.
Yes.
Mbali sana.
I agree.
Joe hata hawezi kuwa nusu ya Babu Owino.
Niko na swali.
Joe hata hawezi kuwa nusu ya Wycliffe Oparanya.
Ako na swali.
Swalika.
Nimeona profesa, daktari, mwalimu Babu Owino akisupport honorable nani Joho. Mtafanyaje? Na yeye mwenyewe kama profesa daktari ana support Joho.
Joe mwenyewe ndiye anasupport Babu Owino.
Oh.
Hiyo ndio kenye anafaa kujua.
Sawa.
Babu Owino hawezi support Joe.
Mto kubwa haiwezi ingia kwa mto ndogo.
Joe ndiye anasupport Babu Owino.
Babu ni mkubwa sana kwa Joho na
Jogoo ya
Hiyo ni
ameshinda Joho mbali.
shambani haiwiki mjini.
ukweli. Jogoo ya shambani ujika kwao.
Huwezi kukompea Joho na saa hii, siasa saa hii Babu ako juu ya Joho mbali sana.
Mombasa ni ushago.
Babu bado uko juu. Asanteni wa Kenya.